Is Women Matters with Lilian Mwasha.
Tambua uhai wako wewe ni dhamana. Je, vitendo vyako bila kufata maelekezo tutalia sana siku ya mwisho. Bila kusikiliza utaumia sana. Kusubiri maajabu yaje yaondoe korona haitowezekana.
Nimesisimka sana. Huyo anaitwa Bi Khadija Kopa. Tunaongelea kuhusiana na corona jamani, ni janga la taifa. Maisha yako ni dhamana. Usiposikiliza na kufuata masharti utaumia. Na ukija kuumia, si wewe tu unaumia, hata wale unaoishi nao wataumia. Na ndio maana ndani ya Women Matters siku ya leo tumevaa gloves namna hiyo, tuko na sanitizer, tuna sanitize. Ni hakika kabisa tatizo hili lipo, na wewe na mimi ndio tunaweza kupigana na hili janga ili liishe. Corona ipo, inaitwa COVID-19, iligundulika mwaka 2019, wengi wamekufa. Sasa hivi Italia tunasikia vifo vingi sana, tunasikia vifo Ufaransa, tunasikia vifo Marekani. Jamani, hili ni tatizo. Cha kwanza ninakwambia mimi, usisogeleane na mtu sana. Na kama una matatizo ya kushikana mikono kama mimi hivi, napendaga sana nikiongea na mtu basi shuti nimshike kama ninavyomshika one namna hii, shanielewa? Basi vaa gloves. Umenielewa? Kakaoni unasemaje?
Mbona hujanitolea mfano mimi umeenda kumshika oni?
Aka mkono wako uko.
Mkono wako ule hauti asi yoyote.
Ya.
Lazima ushike mkono eh?
Umeona eh?
Mkono wa mwanamke na wa mwanamke
Hapo mzee Oni naye unamshika
Shangaa.
tofauti.
katulia.
Ameangalia katulia kabisa.
Katulia.
Umeona eh?
Kakaoni waambie.
Mimi nafikiri tuna haja ya kuchukua hadhari. Ugonjwa huu ni hatari, ukiingia katika familia unaweza ukatokea siku moja ukamaliza ukoo. Kwa hiyo nadhani tuangalie, tuwe makini, tuchukue tahadhari kama ambavyo tumepewa tahadhari na wataalamu, tuwasikize wanatuambia nini. Ugonjwa huu unaua.
Unaua kweli?
Naam.
Anti Sadaka.
Mi natamani tu tujiangalie sana afya yetu ya akili. Kipindi hiki tunapeana uoga mwingi sana. Kila kitu unachokiona, kuna watu wengine baada ya hili tatizo watakuwa wametengeneza matatizo pia kisaikolojia, kwa sababu sasa hivi unaweza kumkuta mtu kila dakika anasafisha, kila dakika anasafisha vitu ambavyo vingine hata sio vya msingi. Kwa hiyo kwa wote ambao tunafanya vitu vingi kwa wakati mmoja, naomba tujizoeze kwamba mkono wako kama wewe unatumia sana mkono wa kushoto, ukifungua mlango tumia mkono wa kulia. Yani vitu vingi hakikisha unashika na mkono ambao sio unaotumia mara kwa mara, kwa sababu kama mimi nautumia sana mkono wangu wa kulia, nikifanya kila kitu na mkono wa kulia alafu nikaja nikajishika, nimeshajiingiza kwenye tatizo. Lakini nikifungua mlango na mkono wa kushoto, nikifanya vitu vile ambavyo labda vitanigusisha mahali mtu mwingine aligusa, mimi nitakuwa salama hata nikijia nikijifuta mwenyewe. Lakini cha muhimu ni kutumia kitakasa. Kwa mtu ambaye unashughulika shughulika sana, please kila wakati kumbuka kutumia sanitizer, kwa sababu ikiingia corona, Mungu atusaidie.
Mungu atuepushie mbali. Violet unasemaje?
Naomba Watanzania, pamoja na kuwa janga hili limeshafika, lakini tuombe sana, kila mtu kwa imani yake. Tumuite Mwenyezi Mungu atusaidie, atutetee, kwetu lipite kama njia.
Kabisa.
Kwingine tusikie kwamba limepita, limeua kama hivyo ambavyo limeshaua, lakini Tanzania iseme kwamba limepita ila halijaleta madhara. Tuwe makini tu sana na tumuombe Mungu sana.
Violet, naomba niongeze hapo kwa Mungu atutetee, sawa?
Unasema jisaidie na Mungu atakusaidia.
Jisaidie na Mungu atakusaidia.
Nimeongezea nilichokisema pamoja na kujisaidia huko, kwa sababu bado tunaambiwa yeye asipoulinda mji aulindaye anakesha bure.
Hakuna akeshaye ni bure.
Kwa hiyo pamoja na sisi kujisaidia, bado tunahitaji msaada wa Mungu ili kuweza kutuvusha hapa.
Ya, kwa sababu nimeona kuna watu wanafanya vitu very risk, makusudi kabisa, anakwenda mahali ambapo hana uhakika, anakutana na kitu anashika, alafu akumbuke hata hasumbuki, anakwambia bwana, kama nikufa nitakufa siku moja. Kumbe hujui ukipokea tu maambukizi, ukiingia nyumbani kwako unaua wengi.
Unaongeza, unaua wengi.
Nishakutana naye mtu leo ananiambia kama kufa kila mtu atakufa kwa siku yake. Alafu sisi wa Tanzania jamani, tukae kwanza tufikirie hili gonjwa kama gonjwa lipo. Ukishamwona mwenzio kaanguka pale, watu nataka tukimbilie tujue anakufaje.
Yukoje?
Tuanze kupiga picha, video
Imagine.
Tupige video, turekodi, tuache mambo haya ya ajabu ajabu, tujue kama haya maradhi yapo, na ukishamwona mtu ana dalili kama zile tulizoambiwa, basi awahi hospitali na muwahi avae wanasema nani kwa Kiswahili tunasemaje vile?
turekodi. Mas.
Oni Sigala alisema inaitwaje?
Nimesahau.
Barakoa.
Barakoa, avae barakoa, takasa, na watu mliokuwa nyumbani mwe na tahadhari, apelekwe hospitali haraka sana ili watu wa afya waweze kuchukua hatua yao. Tusikilize viongozi wetu, tuwasikilize madaktari, lakini vile vile tumuombe Mungu kila wakati, sio kwa janga hili tu, kwa majanga yote ambaye yanatutokezea tuombe Mungu, na nadhani tukiwa na imani ya Mwenyezi Mungu vitu vingi vinaweza kutuepuka pia.
Ati. Mwenyezi Mungu ndio mpango mzima jamani. Jana nimemsikia rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiongea akisema kwamba sawa, janga hili lipo, lakini tusitishane, kwamba kila mtu afanye kazi, tupendane na tufuatilie.
Kila kitu
Yani unajua kuna uoga fulani ambao umeingia, yani ukiamka tu asubuhi cha kwanza ni corona, cha kwanza ni corona. Si mbaya, lakini isiwe ndio mwisho wa maisha sasa kwamba basi na kazini hufanyi na vitu hufanyi kwa sababu ya corona. Asante sana Mheshimiwa Rais kwa kazi yako njema. Asante sana dada Umi Mwalimu vile vile. Naomba tupige makofi jamani. These people are working so hard.
inategemea, lakini na kazi vile vile. Kuna kazi ya mihadhara ya watu kama kazi zetu sie waimbaji, hizo kazi hizo haziwezekani.
Yes. Yes. Kabisa.
Kuna kazi za ofisini, mtu yuko kule yuko huko, lakini sisi kazi zetu waimbaji za hadhara, kwenda kuimba kwenye mikumbi ma watu tele,
Kidogo imepungua.
Kingine hapo kama naona watu wanavyotamani wewe ungekuwa walimu.
Zimefungwa kabisa.
Manake walimu pia wako nyumbani.
Hizo likizo.
Basi we, kipindi kinaitwa Women Matters na siku ya leo kama kawaida tuko Moyo Kitchen and Bar. Bi Hadija Kopa atakwambia menu tulizonazo hapa mbele. Ni menu nzuri, naona kuna liji chapati. Bi Hadija, tuna nini leo?
wanasema fish and chips, na hizi chapati zinaonekana kama kawaida, na samosa ya nyama.
Aha. Ushanielewa eh? Ehe. Tunaendelea kupiga story namna hii jamani. Tunavyoendelea kupiga story, mimi kuna message nimetumiwa na nitaisoma hii message. Kakaoni, naomba unisaidie kunifafanulia. Sawa?
Kwa experience tulioipata kipindi kilichopita, Kakaoni umetusaidia sana wanawake.
Yes.
Yala.
Sana sana, yani umejenga kitu kipya ndani yetu.
Yeah.
Kwa hiyo kila mtu kama atakaa na hadhari atakaa kasoro pale pa kusema tukubali mchepuko,
Basi
Iliwakwaza sasa.
pale pagumu.
kwa kweli
Tukikubali tusikubali, michepuko tunayo. Nalolisema mimi hilo, tukubali tusikubali, michepuko tunayo.
Na tukiamua tusikubali michepuko.
Tunaomba heshima ya waume zetu, na hatuwezi kuwaomba, manake mwanamume akiwa anakupenda lazima atakuheshimu, na hata kama akifanya mambo yake atafanya kwa kuchepuka. Bahati mbaya hiyo ndio kusema kwa kumaliza haja yake, na kesha basi anaendelea na wewe, ila wajue kuna maradhi, kuna matatizo mbalimbali ambayo unaweza ukayabeba ukayapeleka kwenye nyumba. Hayo pia lakini wayaweke kwenye akili. Lakini wanasema huwezi kumlinda mtu kama wao hawawezi kutulinda sisi, na sisi hatuwezi kuwalinda waume zetu.
na sisi pia
Tunamwachia Mungu na tunawaombea kwa Mungu waachane na mambo ya michepuko, lakini tukubali tusikubali, michepuko ipo,
ipo. Kakaoni, mimi nina kitu. Hebu kwenye michepuko kwanza tutarudi, tutarejea, maanake hii ni topic kubwa, mimi najaribugi kuielewa, nimejaribu nashindwa.
You tried way, but where?
We acha kabisa. Kakaoni, nakusomea message. Jamani, sikilizeni ujumbe. Dada Lilian, habari yako? Asante sana kwa kazi njema mnayoifanya kuelimisha jamii kupitia kipindi cha Women Matters. Nina shida moja ambayo imenitokea juzi. Mume wangu amerudi nyumbani akiwa amelewa tila lila. Akanipiga, akaniumiza. Baada ya kumaliza kufanya hayo, anataka tendo la ndoa. Sijui unanielewa. Akaniambia, dada Lili, nimeshindwa. Na kwa sababu nimeshindwa, amepeleka kesi kwenye familia na familia imenigeuka, inasema mimi ninamnyima unyumba. Mimi sielewi.
Nimemwangalia Dadija ulivyosema amepigwa, alafu anataka tendo la ndoa. Huyu si ndo alikuwa anasema unampa tu. Haya, unampaje?
Ehe.
ndo haki yake,
Yaani mimi sielewi.
Unampaje?
haki yake, ile ni haki
Ngoje ngoje kakaoni jamani.
Haki yake katoka kunipiga.
yake.
Mimi naomba kakaoni anielezei kwa sababu kidogo wewe unaingia, umelewa, unanipiga, alafu unataka tendo.
Labda tumsikie baba mwenyewe.
Are you serious? Are you crazy? Are you okay upstairs? Naongea kizungu nishamsitiza.
Nasema umeweka mfumani
Sasa mimi kwanza nampongeza Nampongeza huyo mwanaume.
Unampongeza nani?
You're joking.
Unasemaje?
Unampongeza?
Nampongeza mwanaume.
You're joking, kaka.
Mtandika makofi.
Nampongeza mwanaume kwa sababu ana akili ya kiume.
Hata mimi timu haiko siwezi.
Amejua aimalizeje kesi. Unajua zamani, Hadija, nadhani unaweza kunafahamu vizuri. Zamani kulikuwa kuna kesi ikiwa kubwa sana, binti kaenda kwao au anataka kwenda kwao, imepelekwa kwa wazazi wanajadili, huwa haiishi siku moja. Taambia bwana, sikilizeni hii kesi yenu, nafikiri tutafanya wiki ijayo. Leo tumechoka kidogo.
Kwa akili yao wamefanya.
Halafu anaitwa mwanaume, njoo. Bwana, mpaka siku ya kesi hakikisha kwamba umeilainisha kesi.
Imeisha.
Mkishamalizana na ile habari, kesi haipo. Sasa huyu bwana alikuwa anachukua tahadhari kwanza, kwamba huyu bwana mwenzangu huyu nimemtandika leo, huyu asubuhi ataondoka. Sasa akiondoka na huu ugomvi tulioufanya huu kuja kumpata mtihani, dawa yake ni ile tu.
No. Mimi
Utasema no, naomba niache. No.
Malizia kaka.
Kwanza mimi naanzaje kwa mfano kufanya tendo hilo? Maana huko ni kubakana.
Kwanza na chumba la kuhama.
Mbona unarudi nyuma?
Jamani, mbona mnaenda afadhali msaidia kwenda.
Tena amenichanganya
Msirudi
Sasa
mzee.
nyuma, hapa ni kwenda mbele, kwa sababu mambo mengine huko tushapitia hayo.
mchanganya.
Tendo la ndoa ni haki yake mwanamume, na jinsi mwenyewe ya kuweka mambo sawa nyumbani.
Yeye kunipiga ni haki yake.
Wewe hata kama umenuna, hata kama umefanyaje, yeye hauko, hayupo. Yeye yuko katika mambo ya wewe ni mkewe
Hayuko wapi wakati amenipiga? Si amenipiga ila tunaonewa. Afu wewe Hadija.
na mnapendana.
Usipende sana kusema mnaonewa. Sema tu labda unajionea mwenyewe tu.
Wakati mwingine unakojionea mwenyewe. Yeah.
Umeshanielewa? Mimi nadhani kosa kwanza, lazima nikiri kabisa, kupiga mwanamke si jambo zuri. Kumpiga mwanamke si jambo zuri. Mtoto anakanywa fanya. Ukiwa umefikia hatua hiyo ya mtu kupigwa na kadhalika ni jambo baya. Lakini nalo lazima utafute usuluhishi. Tunazungumza juu ya corona, tunatafuta ufumbuzi, sio? Sasa na hilo pia lazima litafutiwe ufumbuzi. Mwanaume yoyote lijali akishafanya kosa kubwa kwa mkewe, shukrani pekee anayeweza kumpa mkewe, shukrani anaweza kumpa
Eti shukran.
Mzee.
mkewe ni habari hiyo.
Ya, mambo yetu.
Habari hiyo.
Hakuna
Kaka Oni
Kwamba
jengine.
Sigala.
nimekutwanga alafu
No.
Na bado utanipa.
nipe ujumba.
Alafu tumesafiri wote, tumefika wote
Mimi naomba mimi
Na bado hapana, mimi hiyo safari utaniacha
safari.
Oni Sigala.
njiani, utafika mwenyewe.
Potelea mbali,
Mimi leo
Yaani
ufike usifike,
naomba.
utaniacha utafika mwenyewe.
Mimi leo naomba mimi leo.
potelea mbali. Lakini nadhani nitakuwa nimerahisisha kesi kidogo, imekuwa laini.
Umenipiga.
Unaumiza zaidi, utakuwa
Unaumiza.
Itakuwa laini zaidi,
unaumiza zaidi.
Unaumiza.
Ukiona mwanamke hivyo yuko kisirani hivyo, labda kishakuwa anataka
nimerahisisha kesi.
No, ngoja nikwambie Aunty Sadaka, mimi naomba niongee kile ambacho ninakielewa kwetu sisi wanawake.
kuondoka.
Kile kitendo mpaka kuja ukifanya mzeoni kinaanzia akilini
Unajua, ngoja naomba nikwambie, tulizungumza katika kipindi kilichopita cha wiki iliyopita.
kilichopita.
Kilichopita ya tusirudi nyuma.
Jamani, kuheshimu sana utamaduni, na nyinyi hamtaki.
Utamaduni gani wa kunipiga nikupe?
Hapana, sasa hivi imefika mahali mwanaume anampigia goti mwanamke kumvisha pete.
Si utamaduni wetu.
Huu magharibi hautuhusu sisi. Mimi na wewe tukitoka hapa, kama wewe ni mke wangu, utabeba kila kitu. Mimi kama mwanaume ninakuja hivyo nilivyo, ndio mahaba yetu hayo.
Kiubabe ubabe. Kiubabe ubabe maana yake.
Ushanifahamu? Lakini wewe utataka uanze, oh baby I love you, sijui. Mimi ukiniambia unanichanganya tu.
Kwa hiyo mzee Oni, tunaomba tubadilishe hapo kidogo, tutarudi. Wale kupigiwa pete, mwanaume kupiga pete kumvalisha mwanamke, I mean kupiga magoti kumvalisha mwanamke pete sio sahihi, sio ya
Sio.
Sio utamaduni
Kitanzania kabisa.
Sio utamaduni wetu huo.
wetu. Haya mambo haya yamekuja.
Kwa hiyo mimi ninayevalishwa ndo nipige goti au?
Bibi,
Mnavalishana tu hivi kikawaida. Sisi si utamaduni wetu.
sio utamaduni wetu kwa kweli.
Mimi mambo mengi yalikuwa si utamaduni wetu.
Lazima tuzungumze ukweli. Na ndio maana tunachanganya mambo kwa wakati mmoja mpaka inakuwa hamirojo ambayo haieleweki.
Tuzungumze ukweli. Unajua, alafu vile vile kila mtu na utamaduni wake. Wakristo wenzetu wana hii kuvishana pete. Sisi Waislamu sio utamaduni wetu kuvishana pete.
Lakini siku hizi wanavalishana
Lakini mimi ndio maana harusi ya mwanangu sikutaka kuvishwa pete.
Umeona?
Si utamaduni wetu.
Lakini kibaya zaidi, nisikilize vizuri, kibaya zaidi imefika mahali tumeupogoa huu utamaduni kiasi kwamba wewe na mpenzi wako mnaitana na marafiki, mnaenda kuvalishana pete ufukweni au
Peke yenu.
ambapo baba na mama hayupo, aliyekuzaa wala
hotelini, baba yako hayupo, mama yako
Mama yako
mama.
hayupo, mama mjomba hayupo, sijui kama umenielewa.
hayupo.
Kosa kubwa sana hilo.
Ndio matokeo yake inakuwa kuvishwa pete sio kuolewa.
Umeona?
Unakaa na pete miezi 10.
Lakini tukienda ule utamaduni hasa unaotakiwa, Pete inavishwa moja tu.
Hapo hapo kwenye pete kakaoni, nashukuru tunaongelea kuhusiana na utamaduni. Ni nani wa kununua pete? Kwa mfano pale ambapo nimekutana na Oni, tumependana, Oni hoe hae hana hela, mimi nina hela ya kununua pete nikiwa kama mwanamke.
Kwa nini ujinunulie pete?
Sawa. Sasa si ndio hivyo, ndio uchumba.
No, that's desperate.
Kaka Oni, nataka uniambie
No.
Unajioa.
kwa tamaduni za Kitanzania, nikikupatia wewe hela uende ukanunulie pete umvalishe, kuna ubaya?
No. Sio sawa.
Si tunapendana?
Nana namuoa mwenzie.
Swali.
Sasa si mwanaume anamuoa mwanamke
Nijibu kwa sababu naomba nikwambie kitu kingine ambacho labda ufahamu, ambacho
Unaweza ukamkopesha labda.
kumkopesha.
hukifahamu. Sistahili hata kukuuliza
Kama mimi sina pete.
kidole chako kikubwa kiasi gani nikakununulie pete. Kama kweli wewe ninakupenda na nataka nikuvishe pete, nitakuvisha pete yani kwa kukustukiza na ikakutosha. Ndio maana ya mimi wewe, wewe mimi, mwili mmoja.
Lakini ndo tumependana kaka Oni, noni.
Hata
Lili, naomba nikuulize swali.
Tumependana, inabidi twende kwa uchumbani na vitu kama hivyo. Wewe hela huna, tunakubaliana kwamba sikiliza
Lili.
Na kwa nini akwambie sina hela
mpenzi wangu, mi sina hela,
Lili, naomba no,
ya kununua pete? Kwa nini?
tufanyeje?
no, no.
Kwa nini mwambie ana hela?
hebu nimsikize
Kaka, mimi naomba niseme. Lili, ni hivi.
Kwa nini umwambie mwanamke mimi sina hela kununua pete?
Huyu mwanamme ambaye ndio yuko tayari kuja kukuoa hakukurupuka,
Kwa nini? Na una ndugu zako, una jamaa zako
sasa.
alijipanga.
Okay.
Tatizo ni kwamba mtu anaamka asubuhi, mmekutana au mmekuwa kwenye relationship, alafu anaamua nataka kuoa kesho, kwa sababu anajua bag party sijui kitchen party nini kitaleta furniture za nyumbani. Lakini huyu mtu ndani yake hayuko tayari kuoa. Mwanamme anayekwenda kumwambia mwanamke mimi sina pete, sina hela kununua pete, unajua kinasema nini zaidi? Ni kwamba siko tayari kutake responsibility,
Yes. Yes.
kabisa.
But what if ni ukweli anti hana hela?
siko tayari. No Lili, no, no.
Au mtu anakuambia sina
Yeah.
Ni hivi, kijana anayetaka kuoa si anajua anaoa mwaka kesho, aanze kudunduliza leo ya pete na mahari.
mahari. Vipi utani akwambia sina.
Unaamkaje alfajiri unasema unataka kuoa wakati haujajipanga?
Anti Sadaka, nisije
Lakini jamani, kuna ndoa
Na kama
nikasahau.
mbona mimi
naomba nimalizie.
Naomba
nazijua, mwanamke alimkopesha mwanaume kutoa mahari.
No Lili, naomba nimalize nikwambie.
huyu alijioa.
Ash.
Ngoja nikwambie, huyu mwanamume ambaye ulimpa hela ya pete, ulimpa nusu ya hela ya mahari, mkiingia ndani ya nyumba akikwambia hana hela ya chakula, utalalamika?
Utampaje mahari? Ikiwa kama ulalamike.
Silalamiki, lakini si baadaye Mungu atamjalia atapata hela.
Shut you.
Unasubiri baadaye, utasubiri sana.
Kuna vitu vingine kuna vitu vya kusaidiana, lakini sio mahari na
No. No.
Na wanaume
pete.
No.
wenyewe wanavyopenda kitonga siku hizi.
Si mnawafanyisha kitonga,
No.
Alafu mnaanza kulalamika.
mnapenda njoo nitakupa kila kitu.
Ni nyie wenyewe mnajenga huo msingi.
Mume anakuja na suruali yake tu.
Umesikia, unasikia anti Sadaka? Anajua kama huyu mimi hanipendi kweli. Kwa hiyo anamlazimisha, mimi nitakupa pesa, nitakununulia nguo, nitakufanya nini, wewe kaa nyumbani tu. Hampendi. Kashajua kama yule mwanamume hampendi. Mwanamume anakupenda hata kubali hivyo.
Jamani, mimi kweli siwezi kumkopesha mpenzi wangu afanye kunilipia mahari afu baadaye
Nakataa Lili.
Mtakopeshana kisha kuwa
No.
tutaangalia.
ndani, kisha kuoa na nini.
No.
Leo mke wangu mimi sina nini, nikopesha naweza kumkopesha.
No.
Lakini mahari pia umkopeshe. Ya nini kumkopesha mahari?
Sigala, hebu tusaidie.
Kakaoni, vipi?
Yaani nawasikiliza kwa sababu naona mnazungumza.
Watu kwa sababu wewe unaotaka kuolewa,
Hammalizi, mimi nawasikiliza.
anataka kuoa, ana familia yake, ana ndugu zake, hivyo hawataweza kuchangishana pete. Kama sisi tunasema kwanza mke wa mwanzo lazima aozeshwe na ndugu zako. Hivyo maana hawatuchangishana pete, hawatuchangishana mahari. Atoke aje akukope wewe, hakupendi ndugu yangu. Ataka wewe umuoe.
Hebu ngoja nimalize, niseme hivi. La kwanza kabisa na ulielewe. Swala la kuoa kama alivyozungumza na Anti Sadaka, swala la kuoa kwa sisi wanaume ni kitu ambacho ni serious sana.
Sio swala la ghafla.
Si swala la ghafla. Naweza kuwa na wachumba hata 20, lakini naye muoa namjua. Wengine wanapoteza muda, na ndio maana nakwambia hivi, unapokwenda mahali ukawasikia wanaume rafiki wa mchumba wako anakwambia shemeji shemeji, wale ni wanafiki sana wale, kwa sababu wanajua shemeji wao ukweli ni upi.
Yuko shemeji wa kweli kweli.
Wewe ukaridhika na vile vishemeji shemeji, ndio kwanza unaanza kuvuta sasa hela kwako, sijui kanunue pete nivishe kesho, sijui nifanye nini, na mnafanya watu wawili watatu, na siku baada ya siku kadhaa unakuja, oh, alikuwa ni mpenzi wangu, tulivishana pete.
Unawapa.
Swala la kuvishana pete ni la familia za pande mbili, Si swala la mmekutana bichi huko mkavishana pete, mmekutana klabu mmevishana pete, hapo unapigwa tu. Yaani kwa lugha ya mjini wanasema unapigwa tu. Umeona? Lakini lazima tuseme ukweli. Hakuna mwanamke duniani asiyokuwa na matamanio ya kuwa na ndoa yake,
I'm telling you,
Hakuna,
kuwa na nyumba yake.
hayupo.
hakuna, hakuna.
Kweli.
Na hapo ndipo rahisi sana ambapo vijana wengi wanatumia hizo fursa za kuwamaliza.
Hey, tukirudi utanielezea tunamalizwaje, manake ni shida. In this life my dear, maisha yamejaa stresi za kufa mtu.
Maisha yana pande mbili, na mara nyingi maishani upande mmoja hauzungumzwi.
Na pande hiyo ndiyo inayotesa na hata kupora uhai wa wanawake wengi.
Nini kinachomtoa thamani mwanamke na nini asichokijua mwanamke?
Sikiliza, amua kufunga mdomo au sauti yako ikawe sauti ya ukombozi.
This is Women Matters with Lilian Mwasha. Jumapili saa 3 kamili usiku na Jumatatu saa 5 kamili asubuhi on Wasafi TV. This is Women Matters with Lilian Mwasha. Karibu tena katika kipindi cha Women Matters, kipindi bab kubwa, kipindi kizuri sana sana sana. Ninapenda kutoa rai au fursa kwa sponsors, jamani, sponsors, makampuni makubwa na madogo. Hiki kipindi tunawakaribisha sana. Wekeza pesa zako hapa tukutangazie mambo ya maana. Sijui unanielewa. So, kwa sababu watu wengine wanatuangaliaga wanasema, they're so good, labda they have, hawahitaji sponsor. No, tunahitaji sponsor. Kwa hiyo wewe unayetuangalia, nambari za simu ziko hapo chini. Kama unanijua mimi, unamjua Bi Hadija, unamjua Auntie Sadaka, tafadhali ninaomba ututafute, tuko tayari kutangaza biashara zako. Naitwa Lilian Mwasha. Women Matters ndio mpango mzima, na tuko na Onni Sigalla leo. Oni, kuna kitu ulikuwa unaongea kabla sijaondoka, ulikuwa unasema?
Nilikuwa nazungumza juu ya kupigwa. Kwa maana ya kwamba wanawake wengi sasa hivi, wengi sana, kwa kweli ni wengi, na mimi nafahamu wengi sana wanaishi na vibenteni.
Ndio maana mnachukua watatu watatu.
Wanawake wengi sana sasa hivi ndani ya familia wamekuwa ndio akina baba,
Wanalea
Wanawake sasa.
wanawake wanailea familia.
familia.
Wengi sana wanawake wanabeba majukumu ambayo kimsingi hata katika vitabu vitakatifu hawakustahili kufanya wao, badala yake wanafanya wao,
Yeah.
Ndio.
halafu bado wanadhani kwamba ndoa ni jambo jema na kwamba huo ndio ndoa. Wakati mnasema ukweli, hiyo mbeba msalaba tu. Ni afadhali kutokuwa ndani ya ndoa kuliko kuwa katika ndoa ambayo wewe unafanya shughuli zote alizopaswa kufanya mume wako.
Sema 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 baba, nikwambie nini? Unajua saa ingine unaweza ukakuta mumeo anazembea kufanya yale majukumu ya msingi, labda let's say kwa watoto na nini. Unajikuta kama mama hakupaswa kuwa mume, ndo kashakuwa mmeo na una watoto naye, utafanyaje?
Hakupaswa kuwa mume, hakupaswa kuwa mume. Ulifanya kosa.
Ulifanya kosa.
Lazima ukubali ulifanya kosa.
Kwani haturuhusi kusaidia wanaume zetu jamani kifedha?
Na ukweli ni kwamba
Tunaruhusiwa kusaidia, lakini pale panapo matatizo. Kuna wakati mwingine anakuwa hana matatizo
mimi kama mwanaume ninajisikia fahari kwamba ninaitunza familia yangu, na mwanaume yoyote atajisikia fahari kuitunza familia yake.
Familia sawa sawa,
kabisa.
Isifike mahali mwanamke ndio akawa anatunza familia.
anatunza familia,
Hilo sio haki. Na hata kwenye ndoa nadhani huyo mwanamke atakuwa ameingia kwenye mtihani mkubwa sana, ambazo sio zake.
ameingia kwenye kazi zisizo zake.
Tunaweza kusema amenunua jinsi nyingine na sio ile. Kwa hiyo hilo ni tatizo kubwa ambalo mimi nalifahamu. Familia nyingi sana wanazikumba. Lakini kwa nini? Ni kwa sababu wanawake wengi wana tamaa kwamba tunataka na sisi tuolewe. Ukiona kwenye shughuli wanakwambia haya sasa, wasichana wote ambao hamjaolewa kaeni nyuma, linatupwa ua, atakaye daka
Basi shughuli
Ndo anafuata.
ndio. Yani tunakaa pale kama tuko ukumbini tunajua kabisa mbona tatizo lako ni ndoa. Umeelewa?
Unakimbilia kwenye kudaka, mnapigana vikuku.
Mpaka unataka kuvunjika mguu.
hata makanisani.
Kwani tatizo ni nini? Tatizo inawezekana umekaa mahali na imaginations zako unataka mwanaume wa namna hii mwenye six pack, mrefu, sijui mweusi, sijui mwenye gari, tena sio gari, unachagua hadi aina ya gari.
Mwenye gari kama Umenunua wewe.
Umeona? My dear, nikwambie ni kitu leo. Siri. Nikwambie ni kitu leo na ni siri.
Siri.
Mume wako hutakaa uje umuone mpaka yeye atakapokuja.
Wow.
Hebu rudia hiyo taratibu uone, usituchanganye.
Come again.
Mume wako hautakaa umfahamu mpaka yeye atakapokuja.
Mpaka yeye atakapokuja. Siwezi kumtafuta mimi kama mwanamke.
No, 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 no.
Siwezi kusema yuko Marekani nimemwona Instagram nikamtongoza.
Hapana, hapana, hapana.
Oni mbona kuna wanawake wanaotongoza wanaume na ndoa zimo.
Hapana. Hamna ndoa humo. Hapana, nakataa siku zote.
Zipo tunaziona.
Tunaziona mtu
Aziishi.
Shida ya mle ndani inayofukuta nyie hamuijui.
hey.
Kwa hiyo anayetakiwa kuanza kuona ni
Hakuna raha mle.
Atakuja
mwanamume.
Aje
kukuambia kwani nakutaka
Anayetakiwa
yeye mwenyewe.
mimi si ulinitaka wewe.
kuja.
Nisikilizeni. Lilian ni Mkristo.
So, yeah.
Bi Hadija pale ni Muislamu. Lakini hadi vitabu vitakatifu vimesema siku ile ya ndoa yale maneno yako ya aina mbili: wapendeni na waheshimuni.
Waheshimuni.
Sawa sawa.
Ni kutii.
Mwanamke unatakiwa kutii. Ukinitii nitakupenda.
Sawa sawa.
Okay.
Umeshanifahamu?
Sawa sawa.
Ukinitii nitakupenda. Na anayetakiwa kutengeneza penzi ni mwanamke, sio mwanaume.
Sasa
Never.
Yaani wewe
hapo kidogo.
Naomba
Ai,
unipende.
nisikilize
no, sasa hapo nitapanda
Twende.
taratibu basi.
juu ya meza.
Kwanza, msikilizeni kwanza.
Subiri.
Ninakuja kwako, ninakuapproach kwa sababu wewe ndio chaguo langu.
Yeah.
Kumbuka ile kauli yangu ya mwanzo, hutakaa umjue mmeo mpaka siku
Mpaka aje.
Mpaka aje.
atakayokuja. Sasa nimeshakuja, nimekuapproach. Wewe ndio anza kutengeneza, utaanza kutengeneza penzi lako kwangu.
Kwa kukutii.
Penda unapopendwa ni kwa mwanamke. Penda unapopendwa. Usije ukapenda usipopendwa, hutakaa uje upendwe kamwe.
Hey! Hey, ni bonge ya bonge ya
Get it?
Naomba nishushie, naomba nishushie.
quotation. Penda, rudia, penda. Sasa mimi nitajuaje?
Naomba nishushie kabisa.
Baba tusaidie. Nitajuaje hapa napendwa? Manake wengi wanaonifuata wanaonyesha mapenzi, lakini labda ushanielewa.
Ala.
Sasa how do I know nikiwa kama mwanamke kwamba hapa napendwa?
Ukishaona sasa ule ujinga ule naye kuambia una macho ya gololi, mtoto da.
Una shingo ya twiga.
Uko vizuri da.
Kuona kwenye glasi
Ziwa ziwa kweli kweli sijui da.
Boobs tunasema boobs.
Wewe unatakiwa tu hapo. Anayekupenda hawezi kukuambia hayo maneno. Atakwambia kwa lugha ya staa ya heshima. Samahani dada.
Nimekuelewa kwamba
Hawezi kukuitia baa. Naomba nikuelezeni kweli.
Anayekupenda hakuiti baa.
Hakuwezi kuitia baa, hawezi kuja na gari.
Wanawake.
Mtakutana njia panda, atakwambia samahani dada, nina shida. Shanifahamu? 1 2 3, atakueleza.
Akija na gari kuna hidden agenda.
Kuna kitu
anakuonyesha kama mimi niko hivyo
anatafuta kitu cha ku
kwa hiyo jamani, kama ana gari
yeah.
support.
Ngoja na mimi nitaka kuuliza, kwa mfano ana gari asije na gari jamani.
asiendeshe gari kakaoni. Kwa hiyo kama ana gari yeti jamani,
Ukitaka upate mke alokuwa mke wako lazima usijionyeshe kama we ni
unamwendea na daladala.
Mimi
Sasa si vya
mtu wa aina gani.
nafahamu ndoa nyingi ambazo zimedumu ni zile za watu hata kama na uwezo wa mali, sawa, hakuwahi kumuonyesha yule mwanamke aliyemuoa.
kwako. Haonyeshi
Mhm.
Sisi wanaume hatutaki kitu kikushawishi wewe.
Deeper kaka, go deeper.
Nataka wewe nikushawishi kama mimi nilivyo.
bila kitu.
Sina six pack, sawa, sina sijui nini, then hivyo vitu vingine ni nyongeza.
Sio kitu. Mhm.
Na sasa nakwambia vitakavyokuwa nyongeza ndivyo vitakavyoongeza mapenzi yetu.
Kabisa.
Unakuja la una nyumba, ala una gari, ala una swali, ala umeokoka.
Mm.
Sijui kama umenielewa.
Mm.
Ndio.
Hivyo vitu ndio vinavyo.
Vinavyoongeza ashk.
Vinavyoongeza mapenzi.
Lakini wewe ukinipendea mimi BMW nisipokuwa nayo, umenipenda mimi nacheza mpira, yani kwa sababu kila mtu usikie
Na ndio maana watu maarufu mara nyingi hawapati watu wanaowapenda waliokuwa ndio maana ndoa za watu maarufu zinakufa mbio mbio. Tabia.
nimevunjika mguu, nilikuwa mcheza mpira nimevunjika mguu. Haya, sichezi tena mpira. Na ulizoea kila siku kukaa kwenye redio au kwenye televisheni unitizame, unioni uwanjani.
Wanakutaja taja wao.
Ndoa hamna tena ndoa. Nipende mimi kama nilivyo.
Lili, umesikia?
Ninamuelewa, lakini bado nataka kuelewa nikiwa kama mwanamke mimi najuaje jamaa ananipenda? Wanaume wana soundi. Yaani hayo yote ambayo mimi narudi pale pale yote, mwingine ameshakuja na baskeli, ameshakuja na nini, but at the end of the day wanatuumiza, wanatuacha.
Ala, kumbuka kwamba
Ninajuaje? Yaani hicho kwamba huyu
Mimi nifikiri usiseme unajuaje, sema unadanganywaje. Hilo ndio swali la msingi. Sema unajuaje?
Utamjuaje mtu ndani ya moyo wake, utaujuaje? Lakini vitendo ndio vinavyokunanilia.
Unadanganywa vipi?
Kufanya ujue.
Yeah.
nadanganywaje basi? Ehe.
Ukiona nimezungumza hapa, ukiona mtu anataka kutafuta thamani, anazungumza juu ya thamani, achana naye mara moja.
Kwamba nitakununulia simu,
Achana naye.
Ah, mimi na nyumba na
nitakulipia sijui.
Achana naye.
nini, anajisifu.
Huyu anakudanganya kwa muda mfupi tu, akupata amalizane na wewe, apotee. Samahani dada, unakunywa nini? Wine, sijui nini. Kesho amekuja na wine, sijui maua, achana naye.
Hey.
Unapigwa
Unapigwa. Mimi nakwambia bana, vipi? Kesho tutakutana. Basi utanikuta pale kituo cha daladala.
Ai, siji.
Hata kama una Vogue nyumbani.
Hata kama nina vogo, utanikuta kituo cha daladala. Kama wewe ni mke material, yani wife material,
Coming to America.
I will come.
utakuja.
Coming to America.
Lakini kama ndo wale wa
Coming to America.
Yes, yes, no, no.
wa shida zetu.
Anasema eti kama ndo wale wa coming from America.
Coming to America hujaiona
Tuletea
na
hiyo?
corona.
sisi
Ya Eddie Murphy.
Anajifanya maskini.
tunaangalia tu, kwa sababu penzi nimesema bado nalitengeneza wewe. Usipolisimika katika moyo wangu, umeshanielewa, hautanitesa. Nitatafuta sampuli yangu nyingine ambako moyo na damu yangu vinakita.
Inaendana.
Swadaka.
Umenielewa?
Mimi nasemaje sasa?
Naamini kabisa atapatikana,
Una la kuongeza Vai?
Yeah.
lakini ukweli uko pale pale. Mume wako, binti yoyote yule, natoa, huwezi, usitegemee umkute mahali ambapo ni
Classic.
Tambarare.
mahali
Classic. Yaani kwamba nakwambia njoo tukutane sijui Sinza gani.
sijui nikitoa siri ya mama Chanja leo
Hebu toa.
Hebu toa.
Toa mama Chanja yuko pisi. Yuko vizuri, wewe toa, toa.
Nilikutana naye kwenye basi
Unaona sasa mapenzi hayo.
tunasafiri
Unaona? Safari zije basi watoto wangu wa kike wasafiri, maanake wanawake wanalalamikia waolewi.
na safari, na hatukukaa kiti kimoja,
Mkakaa siti moja.
hatukukaa kiti kimoja, lakini alinivutia sana.
Alikuvutia kwa kitu gani? Ndio nataka kujua. Nywele?
Moyo, moyo, moyo.
Moyo umeujuaje huko siti tofauti wani?
Ah, mbona sense?
Moyo wake ulipiga.
Yaani moyo wake yeye ukapiga
Moyo wangu
Yeah.
paa, moyo ulivyomuona ukafanya
mimi, huyu
Mtu ukiwa
paa.
anastahili.
utampenda, ukimuona unasema yeah.
Si ndio moyo ukono.
Ikoje?
Unasema hapa ndipo, anasema wangoni hapa ndipo.
Hakuna simu, hakuna nini, hakuna mawasiliano, utarudi lini, unakaa wapi? Nafikiri baada ya miezi mitatu mimi nikamfuata, nikaenda, nilikwenda
Ulijua
Uli
naye hakutumwa kudanganya, alisema ukweli.
anapokaa?
Nikakutana naye, nikatoa pendekezo langu.
afu ukamwacha yeye ndo ajenge pendo sasa. Ajenge pendo.
Aje
Kwanza aridhie. Na serious kama mnaweza siku moja Lilian mtafute.
aridhie ulivyo.
Nitamtafuta niongee naye.
Nikamwambia swala kwamba nataka kukuoa. Tumetoka dukani, tuko kwenye ngazi, sio duka la kawaida kabisa Uswahilini. Nataka kukuoa. Sikufanya ule ujinga wa kuficha maneno.
Hamjabusu wala nini hapo?
Hayo mambo ya kizungu achana nayo.
Sasa toja mkisi
Hey!
Hayo.
jamani, mapenzi gani?
Yaani hata hujamtongoza. Kwa hiyo tongozo lako la kwanza lilikuwa nataka kukuoa.
Eti kuna raha
Lili,
Hujaelewa basi.
yake ile kufanya
narudi pale kwa siku hizi mnataka kwanza muingie
Mambo hayo yenu ya kizungu hayo.
Kubusu ni lazima tubusu kwanza.
Lili, ngoja nikwambie.
Nasema
Nibusu nipate steam.
Sikiliza, sikiliza.
Timu ya nini kwa unataka kufanya?
Unifanye ni steam.
utapigwa sumaku.
Kwa unataka kufanya kitu gani?
Unakuja kavu kavu, kavu kavu, nataka kukuoa.
Kwa unataka kufanywa kitu gani mpaka upigwe
Pigwa sumaku.
Lazima unibu
simu?
Onisigala anasema
sumaku tena.
Ndio.
hivi, Vai anasema hivi, ukitaka kupima utapigwa sumaku. Hapa ndipo pale ambapo unataka ujaribu kwanza, ujue hiki ni kibamia au mkono wa tembo. Hapo unapotaka kupigwa kwanza kupigwa busu nini, ndio ile unataka kujua hapa napata msisimko. Umeona? Halafu unaweza ukapata msisimko, kumbe ni matamanio ya mwili wako. Huyu siye mwenyewe. Umeona? Kwa hiyo hicho anachokisema Onisigala nakubaliana nacho kabisa. Sasa hivi tunataka kupima, Sio wewe unaposema busu umeiongelea tu kwenye level ya juu juu. Anataka pia aende akaangalie. Hii hapa ninapotaka kuingia kuna kibamia, kuna tango, kuna ndizi kisukari au kuna ndizi mzuzu.
Au kuna mzuzu au mnyenyele.
Umeona? Kwa hiyo hiyo ya kupima hiyo ndio inatuingiza wengi kwenye matatizo, kwa sababu kama huyu alikuwa anataka aone wewe utajenga vipi mapenzi, wewe ukaenda moja kwa moja ukataka kukufanya inventory ya kilichopo, atakuingia. Akisha kuingia wewe umejinasisha, unajua kwamba mimi hapa ndo nimeshafika.
Nimefika.
Kama ni bikira imeshabebwa, na hakutaka kukuvunja, hakutaka kulala na wewe, ulijipeleka.
Hairudi. Ila ulijipeleka mwenyewe.
Na ukishajipeleka namna hiyo, mwanamume anaanza kujiuliza kama huyu aliweza kujileta this much kwangu, huyu mwanamke naenda kumuoa namna gani?
Kwa mwingine.
Sio anti, mimi nimesemea hivyo kwa maana kwamba yani the way Yoni alivyokuwa akiongea, yani unakutana, unajua the way alivyokuwa anaongea vizuri ndio, lakini yani ile forcing yani hamna ile romantic things, ndio kile tunachokitaka.
Yeah. Eti wanashuka kwenye ngazi, nataka kukuoa.
Eti unashuka, anti subiri, anti tulia.
Like seriously.
Mimi niwaambie,
Hey.
Nataka kukua.
naomba
Yani kuna ile unamshika
Like who are you? Yaani wewe nani?
niseme ukweli.
kidogo, unamkiss,
Violet, Violet, no, no, no.
Wanaume
ni moyo mwili
Ngoja Violet, ngoja niwaambie
Yaani mtu
usisimke.
ukweli.
ananiambia tu nataka kukuoa, alafu
sikiliza,
Nataka kukuoa.
Lili, kaka, ngoja nikusaidie. Mimi nina uhakika,
hey.
Thamani yako wewe kushikwa shikwa.
nawahakikishia.
Kushikwa kuna kimleti mwili bibi,
Kupendwa bibi, kupendwa.
Lazima kujengea heshima.
ukinishika.
Mtu anayekupenda anakujengea heshima
Ndio anapenda kukuoa.
Kwa hiyo ndo
kwanza.
Just like that.
nataka kukuoa.
Anakujengea heshima kwanza, sio akifika na kushikashika. Wewe si mtu wa kushikashika, wewe sanamu. Sanamu lile la sherini unaenda kulishika wale.
Sikiliza, sikiliza, sikiliza.
Bi Hadija unasahau sehemu.
Wewe bwana unajengewa heshima.
Lili, Lili, na mimi naomba
Bwana
Ukimwona mwanamume
niseme kitu kimoja.
nyinyi
anakujengea heshima, huyo ndo mwanamume. Wewe mwanamume anafika, wewe unaona raha gani wewe?
Lakini Bi Hadija mtu anakufuataje nataka kukuoa?
hatuongelei ya hivyo, lakini kuna ile
Hata.
Ngoja niwasaidie kitu, ngoja niwasaidie kitu.
Hebu tumsikilize Aunty Sadaka hapa.
Na uhakika Onisigala alipeleka fast forward. Kwa uhakika kabisa.
Walibusu.
Hawakubusu kwa sababu alianza kumtafuta ajue anakwenda kumpata wapi yule msichana.
Hajawahi kubusu naambiwa.
Kwa hiyo kuna vitu viliendelea hapa katikati kabla hajaja kuja kukutana naye kwenye ngazi. Unanielewa? Kuna hapa katikati kuna vitu ambavyo vilitembea huko alikokuwa amekwenda mpaka akaenda kujua huyu binti anakaa wapi. Umenielewa? Aidha alikwenda mwenyewe au alituma mtu. Yule binti akaanza kupata ishara, sawa? Ndio ile tunasema tunakimbizana huko maporini. Umeona? Kuna vitu hapo vimekwenda polepole ambavyo at this point hakuna. Tumekutana sijui nini nini, papa papa papa, tumemaliza. Nani anakuoa? Nani anakuoa?
Na akikukuta siku ya mwanzo anaanza kukuchezea chezea.
Na ehe, hebu niambie, ni mtu ambaye anakudhihaki kiasi
Kwa nini uchezee mwili wako?
mnachezea, anakuchezea, mnachezeana.
gani?
Kwa nini umchezee?
Mmekutana in a week, hamjui hata mnapoishi. Mimi naomba, niliwahi kupata kesi moja ya ajabu mpaka leo. Nikajiuliza, binti yuko university.
Yeah.
Huyo binti alipewa mimba na kijana ambaye hajui surname yake, anajua anakaa
Gorofa fulani.
gorofa fulani hostel, anajua chumba alichokuwa anakwenda. Siku ameshajua binti ana mimba, ameshampigia simu kumwambia nina mimba. Binti alipokwenda kwenye kile chumba, yule kijana hayuko, hakai pale, hajui chochote about that kijana zaidi ya namba ya simu.
That's so bad.
Bahati nzuri, baada ya kijana kusikia binti ana mimba, akachukua chupa akatupa.
Sasa hiyo bahati nzuri, bahati mbaya.
Bahati mbaya
Ndio nzuri, si ndicho alichokuwa nakitafuta?
ndio ulichokuwa unakitafuta
Mwana kuyataka, mwana kuyapata.
Mwana kuyatafuta, mwana kuyapata.
mwanakuyapata.
Umeona? Kwa hiyo Lili, hivi vitu hivi kwa sababu sisi tunataka kujenga precedent, ni lazima tuambiane vitu vya kweli.
Lakini mama, lakini auntie.
Lakini naomba nimalize vizuri sana. Amezungumza Aunty Sadaka. Naomba niseme kitu kimoja kizuri sana.
Sawa sawa,
Na nimekusikia vizuri sana, nimekusikia vizuri sana Lili. Mimi naomba niwaambie kitu kimoja. Wanawake, miili yenu ni ya thamani sana.
Amina, asante sana.
Sana
Usiruhusu mtu akuchezechezee.
kabisa, hujajua huyu mtu yuko vipi, ana vipi akuchezee tu mwili wako.
Shika shika. Ukishaona unashikwa shikwa tu na wewe umetulia.
naona shida.
Maana kwa sisi tunaojua biashara, tunajua hapa biashara moto mara moja, sio?
Anawasha speech, anaacha nani?
Ushanielewa?
Ninakushika tu makalio na umetulia.
Eti. Kwa kisa.
Kushika tu chuchu umetulia. Wewe tatizo lako ni nini?
Anataka kuwasha taa au?
Chizi. Ushanielewa?
Anataka kuwasha taa.
Hayo ni maeneo ambayo yanataka kushika mume na hawi mume bila kuwa rasmi.
Bila kuridhiana.
Umeshanielewa?
Okay.
Sasa tuna mambo mengi sana ambayo tunayafanya, tunasema behind the scene. Sisi tunaangalia tu movie, hatuoni behind the scene. Tunaangalia
Matokeo.
matokeo tu, kitu kizuri. Mimi nitakushangaa sana, wewe umetoka umeshikana na mume wako, sijui mko Kariakoo pale au sijui mko Morogoro pale, sijui mnafanya nini, mnapigana mabusu. Mimi nitaona vichaa tu. Sio kwamba kweli hampendani, lakini kwa nini mnafanya show?
Lakini sio mahali pake pale.
Mapenzi sio ya show. Mapenzi ni ya kwenu nyinyi wawili, sio ya jamii.
Ndio wanajiektisha siku hizi, kujiekti.
Yale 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 ya kuwekwa profile picture.
Umenielewa? Mapenzi ni ya kwenu nyinyi wawili,
Leo umeasikia from kinywa cha mwanamume.
Mnamuonesha nani?
sio mapenzi yani ya jamii. Jamii haiwahusu. Tunatakiwa mimi na wewe ndio tupendane,
Ndio tuoneshane.
tuonyeshane. Kama ndakupiga busu la ukweli ni lile mimi na wewe tu tuko mahali.
Kabisa.
Hatari.
Lakini wewe ukitaka busu la kwenye
Tumekaa tunatembea hivi, tuko kwenye
Kwa umati wa watu hapo.
huko
harusi, unanisogelea mveoni, unanifanya
Wapi?
unaibiwa tu, unaibiwa,
basi na mimi nakuchekea na kulalia.
Si wengine lazima
No, sijui jamani, twende kaka.
Hivyo ndo tunataka.
usiniguse na mimi corona.
unaibiwa tu.
Kakaoni kuna utamu wake. Kuna utamu wake kwa mwanaume kuonyesha
Hamna utamu,
Sanitize.
kadamnasi ananipenda.
hakuna utamu, hakuna, hakuna.
Kuna utamu wake. Mimi si ni mwanamke babangu nakwambia.
Ndio nakwambia hakuna utamu, kwa
Au hata tutembee hivi,
Hakuna utamu
sababu kama ni utamu huo,
tunatembea na kiali cha hivi,
huko,
kama utamu huo
amenishika
sio utamu huko, ni kutaka kujionyesha.
unao, nasema kama huo utamu unao, basi nadhani mate yako yana matatizo.
ma?
Kutaka kujionyesha.
Mate.
Mate yana matatizo, kwa sababu kuna mtu mwingine pilipili kwake ina ladha na mwingine peremende ina ladha.
No, yani hata tunatembea unanishika hivi kidogo, umenipiga piga, umekuja umenifanya hivi kidogo.
Jehova.
Ladha iliyoko hapo ni mate.
Ni mate.
Sasa mate yako yana matatizo.
Lili, na mimi naomba nigongelee msumari kwenye pointi ya Onisigala.
Ona.
Mwanamume mwenye akili hawezi kumkiss passionately mke wake hadharani.
Na kumkamata kamata.
Unajua kwa sababu gani?
Nyo walongi, yani walongi kweli hawa.
Wazee wazee walongi, yani
No.
Walongi ndio.
wazee wa kitambo, wazee
Naomba
Walongi.
wanatuvuruga.
mimi nawaomba nyie waume zenu wanangu si vijana, nendeni kawaulize tunachowaambia.
Vipi? Ndio.
Ni hivi, kwanza
Jamani.
Hivi.
akisha kubusu passionately utaanza kulegea legea pale.
Which is beautiful.
Kwenye wapi?
Na mwanamume
Unaonyesha nini wapi?
Mgeukana?
mwenye akili hawezi kukubali kumexpose mke wake.
No.
Akudhalilisha bila macho yako kukamata
Hawezi.
Wewe kunibusu
kamata tu.
Unanitengeneza, tunaenda
Nakwambia
unanidhalilishaje?
nyumbani.
Kunibusu unanidhalilishaje?
Tuko kwenye harusi
Wewe
Kunibusu
unanitengeneza.
huko Mikumi huko mbuga ya wanyama na
hunidhalilishi.
Tu ndo unanitengeneza ili baadaye
kutengeneza nini?
Lili,
mambo hayo marahisi.
Si
mimi
Achana naye mambo
unanitengeneza, unaniandaa
niwaambie,
na kutengeneza Kariakoo.
kisaikolojia.
Ndio.
Tunakaa
Wazee
Tunakaa nyumbani
Kimara.
wetu wamekaa na waume zao miaka 50, wanakufa vizee, wanazikana na nini, kwa sababu ya kubusiana njiani au kubusiana mbele ya hadhara za watu.
waje. Ila nyie wa kitambo yani.
Lakini walikuwa wanapendana kwa mapenzi ya kweli na mapenzi ya
Mwelewe.
Lili, Violet, mi naomba niwaambie kitu, sawa?
nini? Wanapendana mapenzi ya kweli kweli, likija jambo wanalimaliza kwa pamoja.
Unajua kwa nini sasa hivi you're so disappointed kwenye ndoa? Kwa sababu vitu mnavyovitaka they are not realistic.
Yeah.
One. Pili, mnawapeleka waume zenu kufanya vitu vya ajabu ambavyo kwao kwa tabia za mwanamme sawasawa
Hawana.
Asante.
sio.
Asante.
Tukirudi tutaendelea kuongea. Kipindi kinaitwa Women Matters, naitwa Lilian Mwasha. Jamani, hawa wazee wanatuchanganya ile mbaya.
Na tutawachanganya kweli.
Hawaelewi, hawaelewi.
3G hawa.
Na nyinyi vijana.
Usiondoke, we'll be right back. In this life, my dear, maisha yamejaa stresi za kufa mtu.
Maisha yana pande mbili, na mara nyingi maishani upande mmoja hauzungumzwi.
Na pande hiyo ndiyo inayotesa na hata kupora uhai wa wanawake wengi.
Nini kinachomtoa thamani mwanamke na nini asichokijua mwanamke?
Sikiliza, amua kufunga mdomo au sauti yako ikawe sauti ya ukombozi.
This is Women Matters with Lilian Mwasha. Jumapili saa 3 kamili usiku na Jumatatu saa 5 kamili asubuhi on Wasafi TV. This is Women Matters with Lilian Mwasha.
Kipindi kinaitwa Women Matters, kiko kwako kila Jumapili kuanzia pale saa 3 ndani ya Wasafi TV channel 296. Asante kwa kuendelea kutuangalia. Kuna mambo mengi sana. Niko na kaka Onni Sigalla, niko na Bi Khadija Kopa, niko na Aunty Sadaka Violet. Yani hatuwaelewi hawa wazee, lakini ndio hivyo. Hebu Vai, naomba unisaidie manake nishachoka. Ulikuwa unaku
Na mngekuwa mnatuelewa na ndoa zenu ndo zingekaa, lakini kwa kuwa hamtuelewi, ndoa sasa hivi hazikai na watu mmekuwa shaghala baghala,
jamani.
Mimi ngoja Dada Hadija niongee kitu.
wanawake thamani imepungua.
Ngoja niongee kitu ambacho mimi binafsi sidhani kama nitakuja kuelewa kwenye hichi kichwa, labda sijui mnipandikize. Point pale wakati tunaanza kabisa.
Yeah.
Na hapa kwa wazee wetu hao ambao tumesikia Lilian, ni kama wanawake tunaonewa.
I feel so.
Umekuja mme wangu, umenibutua.
Asante.
Yaani umenipiga vya kutosha na umelewa.
Na umeelewa chilalila na nimeona message.
Labda hapo nimekuta message ya mwanamke wako. Umenipiga halafu bado unataka nikupe tendo la ndoa. Sasa mimi swali langu kwa Oni hapa, wewe ni mwanaume utaongea on behalf of wanaume wengine. Akili yangu mimi kama mwanamke mpaka ni enjoy kile kitendo, lazima akili yangu, mwili wangu vyote viwe vimeshirikiana kwa pamoja.
Lazima nifurahi.
Wewe umenibutua tayari hapo nimeshahesabu. Unapompiga mkeo ni humpendi. Mimi am not counting kwamba eti ukimpiga mkeo wako unampenda.
Ndo mapenzi.
No. Unapompiga mkeo humpendi. Sasa ukishanipiga moja kwa moja kichwani kwangu najua kabisa huyu mume mimi niliye naye hanipendi.
Chukua begi lako, chukua ondoka.
Halafu hapo bado unataka niache bibi.
Tushajua kama kupenda.
Niache, sitaki kukugusa na corona hii. Umenielewa? Mzee Oni, ehe.
Sikia.
Halafu hapo hapo eti nataka. Yaani eti nikupe, nakupaje? Yani naanzaje? Yani kwamba nakupa chukua ufanye ama nakupa
Eti
Okay, huyo ni hawara au mke?
ushirikiano. Mume na mke.
mume na mke.
Mume, mke na mume.
Yes.
Umeolewa.
Ndio.
Ndio.
Uliambiwa nini siku ya kuolewa?
Ai.
Kuambiwa nini kuhusu nini?
Kwa shida na raha.
Mtulie.
Niliambiwa kwa shida na raha.
Shida na raha.
Sio kwa kipigo.
Mwili wa mume,
Ni mwili wako.
Ni mwili wake, ni mwili wangu.
mwili wa kwako,
Wa kwake.
Wa kwake.
wa kwake. Mtu mzima, nataka uelewe.
Naelewa. Naelewa mzee.
La pili, kwa mwanaume mwenye akili, usingojee kesi ikawa kubwa.
Mpaka kafika kubomoa
Ukishatenda kosa, anza kutafuta sababu za kulainisha kosa.
kabisa.
Na tangu zamani ilishaelezwa, kulikuwa kuna kesi kubwa ya ndoa. Mwanaume anaulizwa, bwana, katika hii kipindi hiki cha mgogoro wenu umeshapita pita naye? Akisema bado sijapita pita naye, wanaahirisha kesi. Hawakuwa wajinga wale.
Kupita pita naye inamaanisha kufanya mapenzi.
Kesi inaahirishwa, tutafanya wiki ijayo. Alafu mwanaume anavutwa pembeni, bwana, wiki ijayo hakikisha huyu hafiki, mmefanya.
Umefanya. Kwa maana nyingine nenda kafanye.
Nikishafanya kesi ile imeshakuwa nyepesi, imekuwa
Imepungua nguvu.
Kwa hiyo inategemea na approaching yako kwenye kufanya.
nyepesi. Aha. Kwa lugha nyingine nyepesi, siwezi kufanya lile jambo bila ridhaa mimi na wewe. Nazungumzia kesi ile bila ridhaa mimi na wewe. Lakini kwenye hii ya kubutua sasa unayozungumza wewe, umechukia, hauko kwenye mood, na najua kabisa wewe asubuhi unaweza kaondoka na ikawa kesi kubwa.
Yes.
Performance
Muhimu.
appearance ya
Hiyo performance unaiperform kwa nani sasa?
Yeah. Performance ya usiku ule ule
Unamperformia nani sasa?
akili itarudi tu.
umenibutua. How?
Hata kichaa kipigwa sana akili huwa inarudi.
Unamperformia nani sasa?
Itarudi tu.
Elezee.
Akili itarudi tu.
How?
Hata kichaa kipigwa kuna time anakaa sawa.
Huwa naelewa.
Hey.
Hata kichaa kipigwa huwa naelewa kwamba sasa hapa ninachezea kichapo. Anakuwa mnyonge.
Kwa hiyo mimi
Akio.
Unasikia? Kwa hiyo mimi nitahakikisha kama appearance ilikuwa mbovu huko nyuma,
Performance tuseme.
au performance au possession, ile possession ile unasikia possession ball possession inatakiwa iwe 80 kwa 20.
Ball possession. Kwa 20.
Na akishindwa kukupoza, huyo si mwanamume alikuwa kakamilika.
Nacheza. So, umenielewa?
wewe mimi nalia umenipiga umenitoa ngeu mimi.
Lazima atapata tafuta njia kukupoza.
Natafuta lugha ya kusema.
Akishindwa kukupost.
Nitatafuta dhahabu zote, nitatafuta almasi zote. Unajua zinakaa wapi zile? Nitatafuta kila kilichotupwa. Sijui nizungumze nini, sijui utanielewa.
Mimi nimeshaanza kuelewa.
Anza kuja kama I'm coming.
Kama nakuja, hata kama maji hayapatikani, nitatumia ulimi kukuogea.
Yatapatikana.
Hey!
Naogopa.
Na utatakata.
Niache mimi, niache.
Sijui kama umenielewa.
Nimekuelewa vizuri.
Hey.
Asubuhi wewe utakuwa wa kwanza kuniamsha, baba chanja, wahi kazini.
Hebu usini.
Utaniandalia.
No, hapo umenipiga.
Sijui kama
Sasa ngoja nikwambie.
Mwenyezi Mungu bwana na mitihani yake.
umenielewa.
Mimi
Mwenyezi
Eti shoga unaelewa?
nikwambie,
Mungu jambo hili
Shoga unaelewa?
Lili,
Yaani
Kama umeelewa.
ngoja niwaambie.
kama nimeanza kuelewa, ila sasa Dadija ndo anasema ukiona mwanamke ukiona unafanywa hivyo, umepigwa alafu bado anataka seksi kwa nguvu.
Onisigala.
At least oni nimemuelewa kwamba kuna approaching ya kukufanya wewe mwanamke ukubali ambaye hafanyi.
Ehe. Sasa mimi natamani Onisigala, wewe umemwongelea kijana mwenye akili, mwanaume.
Pa, pa,
Yaani huyo asampulio ni mwanamume. Sawa. Mimi mambo ya kupigana kwenye ndoa, no. It's big no.
No, kwanza na mimi nakubaliana na wewe.
It's big no. Sawa.
Sio kwenye ndoa tu. Hakuna sababu.
kila sababu ya kupigana haiko.
Popote pa kupigana. Lakini natamani kumwangalia, nataka kuongea kwa binti ambaye ameolewa na mwanamume mpumbavu, mwanamume mjinga, sawa? Kwa chochote kilichotokea, halafu ukainuka ukanipiga, sawa? Lakini huna hata ile nguvu ya wanaume ya kunifanya mimi nirudi kwenye mstari. Unatumia ubabe.
Nguvu
Yaani ile anakuambia hii ni pa, pa,
Nishafahamu.
Leta hiyo.
anachoma
Nishafahamu.
Wewe ni mke wangu.
ndani.
Kwa jinsi ambavyo umetuelezea.
Punda.
Jamani, mapenzi sijui nisemeje, mapenzi hayana fundi.
Kwa
kabisa
Mapenzi ni uchafu.
yeah.
Mapenzi ni uenda wazimu.
kabisa,
Mapenzi ni utoto.
yanapokutuma ndo vile vile.
Sijui kama mnifahamu. Nyinyi mabinti leo mnatukera sana. Mimi
Tupe baba.
niko radhi kutembea na mzee mwenzangu ya Jacopa Sadaka, watanifikisha na mimi nitawafikisha, lakini sio nyinyi.
Tofauti na sisi vya juu juu vya V4G, V4G
Sio nyinyi. Kwa sababu gani? Unajua nyinyi leo hii mnaishi maisha yale ambayo sio yenu.
Kabisa ya kwetu
tunaigiza
Mnatizama maisha ya Ulaya ambayo hayapo huku.
kabisa.
Na ndio maana sasa kumeibuka misemo mingi, vibamia,
Vibamia,
vibamia.
Imagine
matango.
Zamani kwa
mwanangu.
matango.
Nasikia hakuna.
hakuna hayo,
Zamani hamna vibamia.
Mimi nakwambiaje?
hatukujua mambo,
Wewe njoo,
Vibamia.
hakuyajua mambo hayo kwa sababu sisi wenyewe
Kwa hiyo watu wa zamani wote hawana vibamia.
nasema nisikilize, njoo
Nakwambia hivi
Kweli baby.
mambo hayo zamani watu walikuwa hawayasemi mambo hayo kwa sababu kila mmoja anakuwa fundi kwenye mambo yake
na jembe lako la trekta.
Sema hata
ya jinsi, kwa sababu
Nisikilize,
kibamia nacho kina style zake.
ukisema kibamia
njoo na jembe lako la trekta,
kiwanja ndio kile kile, mtalima nyote iyo
lima ekari moja. Mimi nitakuwa na jembe kibutu, nitalima ekari moja.
kile kidogo hivi.
kabisa, watu wasingezaa
Hey!
Ushafahamu? Sasa nyinyi mnayaangalia yale matrekta, mnayaangalia na ile spidi, lakini kumbe ile behind the scene hamuoni.
mita spidi yake itamaliza mbio upesi haraka
Namuone.
Ule ni uongo tu, watu wanaigiza. Sasa wakiigiza sana na wewe akili yako yote imebebwa imekwenda kule, umeshindwa kucheza game yako.
Sawa sawa.
Sikiliza, mechi ya Real Madrid na Barcelona ni mechi yao. Mimi nitacheza mechi yangu ya mchangani Tegeta Veterans, sawa, na Benako Veterans itakuwa kali vile
Na Simba na Yanga.
na utafunga goli
vile.
Hey!
Acha wale wacheze na mimi nitacheza huku vyangu.
Lakini ukali wako ni tofauti.
kabisa, kila mtu kivyake.
Ukali wako ni tofauti.
Mambo ya Madrid kule matamu zaidi.
Dakika 90 za Madrid,
Dunia inabadilika mzee.
Dakika 90 za
Kucheza
dakika 90 za Madrid na
kule na dakika 90 za
mchangani.
dakika 90 za
huku ndio zile
Kucheza mchangani
huku ni
zile.
ni tofauti.
zile zile.
Onisigala, mimi naogopa kitu kimoja, sawa?
Mzee, dunia inabadilika. Tofauti na huko.
Kwa namna unayoongea tunawaacha mabinti walioolewa na wanaume wapumbavu. Kweli nakwambia.
Tunawaacha?
Mabinti waliolewa.
Mabinti waliolewa na wanaume wapumbavu.
Yes.
Na kwa nasema hivi, kuna huyu kijana ambaye inawezekana kabisa kuna chochote alichokifanya, amerudi amelewa, sawa, amerudi amelewa. Inawezekana kabisa hakuna kitu ambacho huyu binti amefanya, hajaingia kwenye simu, hajafanya nini, lakini ana hasira zake tu kwa sababu anajua mimi huyu binti leo atataka mechi.
Oh, okay.
Umenielewa?
Sasa nimekusoma.
Anakuja na hasira zisizokuwa na msimamo. Ni mwanamume ambaye hana skills za kubembeleza, ye ni mbabe tu.
Yeah. Mi nadhani hii mada hebu tuitafutie siku yake nzuri, lakini kwa ufupi tu niseme hivi.
Utamaduni wetu tumeshindwa tunauchanganya kidogo. Unataka kuwa hamilojo, ushapotea.
Na ushapotea. Hatujui tuko uzunguni au
Akisha kumsima tusi. Kwangu mimi nikimwambia mama Chanja shindika mlango, ndio romance tayari imeanzia hapo.
Maana yake nini? Yaani kushindika mlango ina maana funga
Kabisa, anajua kama hapa kuna jambo,
Hapa kuna
mlango.
kuna shughuli muhimu itafanyika.
shughuli, watoto wasiingie. Sijui kama umenifahamu.
Uko bado hujafahamu tu.
Asante.
Umeshanielewa? Nani, hebu fanya fasta leo, nataka kula chakula, nataka kuwahi kupumzika. Hiyo ni message na kutumia kwamba bana leo
Kuna mambo, kuna
Shughulika.
kuna shughuli
gwaride kule ndani.
Leo kuna kasheshe.
hapo. Sasa sio mimi nafika, wewe ndio unaanza kupachika kucha. Sijui kama umenielewa.
Napo bado sijamaliza.
Chakula nilikwambia bana saa 2 tu tumeshakula, nataka kuwahi kupumzika, unajifanya huelewi. Hilo litakuwa ni tatizo jingine. Mimi nadhani tunahitaji kuwa na muda kwa kweli tuwaeleze mabinti. Kukutayarisha kwangu mimi wewe ni ile kwanza naondoka asubuhi na furaha.
Na umenibusu.
Hiyo mambo ya kubusiana yanatoka wapi? Mimi naomba sawa,
Ah, mi lazima unibusu sasa.
Sasa ndo
sasa ndio
Mi nibusu ndo
ninalainika.
hapo sasa, hapo
nalainika. Mi unibusu ndo nalainika sasa.
Mkeshakuwa mke na mume, na mko wenyewe nyumbani peke
No.
mimi naomba swala la kubusiana.
yenu. Sasa la kubusiana
Naomba samani.
iwe utamaduni binafsi.
Tena hiyo tena ukimwambia mtu mwingine, na kama mtu anazidi kufuatilia, anaweza akajua la kumbe yule akipigwa busu tu safari.
Kwisha, kwisha bali yake.
Umeelewa? Nikwambie kitu, mwanaume yeyote yule ukisikia kapotea nyumba fulani, ujue kaguswa mahali ambapo hajawahi kuguswa, na huwa hatusemi.
Jesus. Mwenyezi Mungu tusaidie sisi wanawake jamani.
Basi na wewe mwanamke, sawa, na wewe mwanamke tafuta hizo sehemu kwa mume wako, na mimi nitafute hizo sehemu.
Ili arudi sasa.
Usiziseme, mimi nizitafute.
Kwa hiyo sasa tukiwa wawili mimi usitakiwi kusema nishike hapa nishike hapa, ila wewe unatakiwa usitafute mwenyewe.
Umeshawaambia wangapi? Unaona sasa akili yangu inavyonituma. Umeshawaambia wangapi? Ndio yale yale mambo tunakuja. Mimi nina haraka, sio kama nina haraka, ninakupenda kweli. Yaani kukumbatiana tu,
Umeshafika.
Yaani ndo unalala kabisa usingizi, oh, nimefika kwenye kifua cha
Unaniona mimi tena huyu, huyu sasa naye vipi? Badala ya kushukuru kwamba huyu mwanaume ananipenda, unanichukulia kama mimi sio lijali, sina nguvu, eti jamani nimemkumbatia tu kaachia mzigo.
Sio lijali.
Ala. Sasa si ndo nakupenda? Wewe unataka nifanyeje?
Na unapompenda mtu vitu vinakaribia.
Hey.
Asikudanganye mtu, hao wanaokudanganyeni hao wanakimbiza sana magari. Kuna mahali wanaanza warm up. Ili afike kwako akawie kidogo, kuna mahali anaanza warm up.
Shakusoma.
Kwa sababu ukishakujua wewe unapenda mambo ya kukawia.
Kwa hiyo akija kwangu yeye mwenyewe, nilikuwa sijamuelewa mama.
Kashamjua. Tinye mbona leo mbona mapema?
Yaani nasemaje? Anti umesikia?
Utaendelea kuwa kiporo.
Yaani kwamba warm up kule anafanya kwanza, anashughulika.
Anachemka kwanza mahali
Alafu akija nyumbani.
Anakuja
ndio.
Anakuja
kumalizia.
Sasa kishakujua wewe, maana wengine wanawake wengine mna ujinga wake.
vizuri
Mbona mapema?
mapema.
Sasa huyu ngoja nimfanyie dawa.
Alafu hakuna, kabla tujamaliza niseme hivi, hakuna mtu ambaye ni first class tortured kama mwanaume katika tendo hilo.
Oh.
Yaani ukimwambia mwanaume sasa umefanya nini,
Umemmaliza.
basi yani usimba wake wote umekwisha.
Kwa hiyo usimwambie hivyo.
Mwanaume anapenda kuona anamiliki mwanamke, anamtosheleza.
Kwa hata kama akifanya haraka haraka
Uone kama mfano mimi nakuuliza, uone mfano kama sasa hajanitosheleza sasa hapo mimi nataka alafu yeye
ndio inabidi tumuelezee umtosheleze.
Wewe ndio utasababisha, utafanya kila njia akutosheleze.
bado.
Hey.
Nisikilize, anaweza sikutosheleze leo, na Mwenyezi Mungu alivyo waombeni wanawake, ameombeni na moyo wa subira,
Nikabaki na mzangu.
Ni kweli.
ukavumilia kesho, na akikutosheleza kesho, hata kama kesho kutwa hata kutosheleza, ya leo utaihesabia.
Utaihesabu hii ya leo.
Kabisa.
Na mwanamume wa kwako ukiendelea kuwa naye atakujua unakimbilia wapi. Natumia lugha tu nzuri. Ukienda hivi anakujua huyu saizi atapiga kona hapa, atafanya hivi, akija kuingia hapa chali.
Atarudi huku, kamaliza shughuli.
Sijui kama umenifahamu.
Kipindi kinaitwa Women Matters yo.
Lakini kudhani kwamba mmekutana naye leo nataka no.
Ninatamani tungeendelea jamani. Eish, muda kama hautoshi.
Hapo kuna vitu viwili. Anakutamani atamaliza shughuli yake na hutamuona tena.
Oni, naomba unipe makosa mawili makubwa wanawake tunafanya. Makosa mawili, najua muda umetaradad. Makosa mawili makubwa ambao wanaume Hamyapendi sisi wanawake tukifanya?
Yaani tuache tu umalize kwa kweli.
La kwanza, hakuna mwanaume anayechukia au anacho kitu kinachomkera mwanaume kama mwanamke kuwaza kwa kuongea.
Hey, Jehova.
Kwa kuongea.
Yani we think yes, nishakuelewa.
Napiga hodi, Napiga
Mimi sijaelewa.
Yani
hodi usiku, nimerudi napiga hodi. Badala ya kunifungulia mume wangu karibu, unaanza kuniambia kalale huko huko kwa mahawara zako.
Ukauliza kwa alipata matatizo gani eh? Mwanamke ya kabisa.
Kumbe ulichokuwa ukiwaza
Ndio umekiongea.
Ndo
unaongea. Sio?
Naiva.
Tunachukia sana sisi wanawake wanaowaza kwa kuongea, kwa sababu katika kuongea kwenu hamjui mnatuumiza kiasi gani mioyo yetu.
kwa kuongea.
Na wewe mwenyewe hujui linakuathiri vipi.
Na wewe kama mimi lishaniumiza moyo wangu, automatically ndogo ndoa nayo itakuwa kwenye wakati mgumu.
Naweza nikalitafutia suluhisho eh. Kweli kweli mtihani wake.
Cha pili,
Cha pili, kutudogosha.
kuwadogosha, to belittle them.
Tunafanya
Kutudogosha. Hebu nifanye mimi mme wako kwamba ninatosha kwako, ninakutosheleza, hata kama sikutoshelezi.
Hata kama hunitoshelezi.
You will make it, utafanya
Ni act tu.
ingike.
mimi nikutosheleze. Encourage, kunipa moyo.
Kwamba wewe ni kidume, hamna kama wewe.
Nikishindwa hakuna mtu mwingine yeyote.
Wewe kidume,
Wewe ni
Sikilize.
hakuna kama wewe.
kidume.
Kama yuko kwenye kampeni.
Hakuna mtu mwingine yoyote
Kama uko kwenye kampeni.
atakayeweza kunisaidia mimi kukutosheleza wewe. Ni wewe ndio utakayenisaidia mimi kukutosheleza wewe.
Oh, kabisa.
Kipindi kinaitwa Women Matters. Natamani tungeendelea lakini muda umetaradad. Tutakutana tena Jumapili ijayo. Tuko Moyo Kitchen and Bar. Asante sana kwa misosi mizuri ya ukweli. Neno la mwisho kabisa kutoka kwa Auntie Sadaka, quickly quickly, naomba uage.
Mimi naomba tu nimalizie kwa kusema hivi. Leo tulikuwa na Onisigala. Watoto wangu, maisha ya kuigiza tuache.
Tuache.
Maisha ya kuongea, ya kuwaza kwa kuongea tuache.
Bi Khadija Kopa.
Mimi nasema mpende kusikiliza hichi kipindi, kinasaidia hasa kwa vijana nyie wa leo. Maana tuko hapa na vijana wenzetu tunashindana nao. Sisi wazee wenu wa zamani, ndio maana unaona thamani zetu bado zinapanda mpaka sasa hivi, kwa sababu tunajiheshimu na tunajithamini, na unajua kama mimi ni mwanamke ambaye ninatosha.
Ni kweli.
Kwa hiyo kila mwanamke ajijue kama yeye anatosha. Hana haja ya kutaka kuact, kutaka kuchezewa ovyo na nini. Wewe unatosha. Unaye Mwenyezi Mungu aliyekuwekea na unaye mtu ambaye atakukamata na utampenda na mtapendana. Msihangaike.
Shoga yangu umesikia? Sema haraka haraka.
Nimesikia shoga yangu. Mimi hapa nawaambia tu wale wenzetu, sisi ujumbe tunaofikisha kama hivi, tunaitwa wabishi, kama mimi ndo mbishi hatari. Lakini ndo ujumbe tunafikisha, na kutokana na majibu ambayo tunapewa, mimi mwenyewe nimeiva. Nitakuwa siongei kwa kuwaza tena mzee.
Manake tunaongea.
Yaani sana.
Tunashukuru, tunatoa baba, baba, halo, halo.
Kwani mimi hujaniuliza? Mimi napenda nirudie kauli yangu ambayo kwa kweli nadhani ni kitu cha msingi sana kwa mtu yoyote, awe mwanaume au mwanamke, lakini hasa hasa nazungumzia mwanamke. Penda unapopendwa, usije kupenda usipopendwa,
Hiyo ni deep.
Mpende akupendaye
hutapenda kamwe.
Hutapenda ama hutapendwa?
Hutapendwa kamwe.
kamwe.
Ukipenda usipopendwa, hautapenda, hautapendwa.
Penda unapopendwa.
Rudia tena.
Ukipenda usipopendwa, hutapendwa kamwe.
Mpende akupendaye, asiyekupenda usiwe na haja naye.
Asokupenda achana naye.
Asante sana sponsors, we're calling you. Pigia simu, tupigie simu basi tutangaze biashara zenu na vitu kama hivyo. Asante sana kwa Dickson, asante sana kwa Kamudi, asante kwa Ima na kila mtu, Jamal and everybody else. God bless you. Bye bye.
God bless.
Na nyewe vijana vunjika sana.
Tunataka kuwafundisha watoto wetu hawa sasa hivi, wakikamatwa kamatwa mikono njiani huko kipitwa kibusiwa, wanaona raha. Sisi tunapita njiani tunawabebelua. Ndio nini?
Piga show mimi.
Na
Tuendelee lili tumalize.
Dakika ngapi?
Twende, twende.
In this life my dear, maisha yamejaa stresi za kufa mtu.
Maisha yana pande mbili, na mara nyingi maishani upande mmoja hauzungumzwi.
Na pande hiyo ndiyo inayotesa na hata kupora uhai wa wanawake wengi.
Nini kinachomtoa thamani mwanamke na nini asichokijua mwanamke?
Sikiliza, Amua kufunga mdomo au sauti yako ikawe sauti ya ukombozi.
This is Women Matters with Lilian Mwasha. Jumapili saa 3 kamili usiku na Jumatatu saa 5 kamili asubuhi on Wasafi TV. This is Women Matters with Lilian Mwasha.